Tukiviangazia vita vya Urusi kule nchini Ukraine, hapo jana Jumamosi, Baraza la Wawakilishi la Marekani liliidhinisha msaada kwa ajili ya ulinzi wa Ukraine ambao utaisaidia nchi hiyo kwa ajili ya kujikwamua dhidi ya mashambulizi makali ya vikosi vya Urusi. Sasa viongozi wa Ukraine na wale wa mataifa ya magharibi wameukaribisha kwa bashasha kubwa msaada huo uliopitishwa na Baraza la Wawakilishi la Marekani siku ya Jumamosi kwa ajili ya ulinzi wa Ukraine. Baraza hilo lilipitisha bila vizingiti msaada wa kiasi dola bilioni 95 unaojumuisha kitita kwa ajili ya Ukraine, Israel na washirika wengine wa Marekani duniani. Uamuzi huo uliochelewa kwa miezi kadhaa ulifikiwa katika kura iliyoungwa mkono na vyama vyote viwili nchini Marekani. Unafuatia upinzani mkubwa kutoka kwa wanasiasa wanaoonesha kuchoshwa na kuipatia fedha zaidi Ukraine kwa ajili ya kupambana dhidi ya vikosi vya Urusi. Chini ya msaada huo, Ukraine itapatiwa dola bilioni 61, kiasi kinachotazamiwa na wengi kwamba kitasaidia pakubwa kurejesha matumaini ya vikosi vya nchi hiyo ambayo miezi ya karibuni inaonyesha vimezidiwa nguvu na vile vya Urusi. Maafisa nchini Ukraine wamekuwa wakitahadharisha kwamba nchi hiyo itapoteza udhibiti kwenye uwanja wa vita iwapo mataifa washirika hayatatuma silaha, mfumo wa ulinzi na misaada mingine kufikia jeshi lake. Naye rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky, ambaye amekuwa akitoa shinikizo kubwa kwa washirika wake hasa Marekani, amesema amefarijika sana na uamuzi wa wabunge wa Marekani. Zelensky kupitia ukurasa wake wa mtandao wa X ameandika kwamba tunathamini kila ishara ya uungaji mkono kwa nchi yetu na uhuru wake, watu na mtindo wetu wa maisha ambao Urusi inajaribu kuuzika kwenye kifusi. Zelensky ameendelea kusema kwamba Marekani imeonyesha uongozi wake tangu siku za mwanzo za vita. Hii ndio aina ya uongozi unaohitajika kuleta udhabiti wa mfumo wa kimataifa unaozingatia sheria na kutabirika kwa kila taifa duniani, aliongeza Rais Zelensky. Zelensky amesema wapiganaji wa nchi yake walio mstari wa mbele wataiona faida ya msaada huo wa Marekani. Nao viongozi kadhaa wa nchi za magharibi pia wamesifu hatua hiyo ya kupitishwa kwa msaada huo kwa ajili ya Ukraine. Katibu mkuu wa jumuiya ya kujihami ya NATO Jens Stoltenberg amesema Ukraine imekuwa ikitumia silaha zinazotolewa na wanachama wa muungano huo wa kijeshi kusambaratisha uwezo wa vikosi vya Urusi. Kwa mtazamo wake, mapambano hayo ya Ukraine yameyawezesha mataifa wanachama wa Ulaya na Amerika Kaskazini kuwa salama zaidi. Naye rais wa halmashauri kuu ya Umoja wa Ulaya Ursula von der Leyen amesema Ukraine inahitaji msaada wote inaoweza kuupata ili kupambana na Urusi. Tamko lake hilo limeungwa mkono pia na kansela wa Ujerumani Olaf Scholz ambaye amesema ni ishara nzito katika nyakati hizi na kwamba wanasimama pamoja na Ukraine inayopigania uhuru, demokrasia na haki yake ya kujitawala. Nako uko nchini Urusi, msemaji wa ikulu ya Kremlin Dmitry Peskov amesema kuidhinishwa kwa msaada huo kwa ajili ya Ukraine kulitarajiwa. Aliongeza kuwa uamuzi huo utaitajirisha zaidi Marekani na kuiharibu zaidi Ukraine na kusababisha vifo vya maelfu na maelfu zaidi ya wa Ukraine. Naye msemaji wa wizara ya mambo ya kigeni ya Urusi Maria Zakharova pia alijitokeza kwenye mitandao ya kijamii kuzungumzia msaada huo. Kutolewa kwa msaada wa kijeshi wa na Marekani kwa ajili ya Ukraine, Israel na Taiwani kutaongeza mzozo duniani. Msaada wa kijeshi kwa utawala wa Kiev ni ufadhili wa moja kwa moja wa shughuli za kigaidi, aliandika Bi Maria Zakharova kupitia mtandao wa Telegram. Matamshi mengine yametoka kwa mkuu wa kamati ya mambo ya kigeni ya bunge la Urusi Duma, Leonid Slutsky, ambaye amesema msaada mpya hautanusuru chochote, badala yake utawaua maelfu ya watu, kurefusha mzozo na kuongeza janga na uharibifu. Katika hatua nyingine, Urusi imesema vikosi vyake vimekikamata kijiji kilicho mstari wa mbele wa mapambano cha Bogdanivka kinachopatikana kiasi kutoka mji ulio chini ya udhibiti wa vikosi vya Ukraine wa Chasiv Yar. Vikosi vyetu upande wa kusini vimelikomboa eneo la Bogdanivka, imesema taarifa ya Wizara ya Ulinzi ya Urusi. Usisahau basi kusubscribe kwenye YouTube channel hii ili uendelee kupata habari pamoja na matukio mbalimbali yanayokujia kutokea popote pale duniani.